Hello, hello jamani wa. This is Denmark today. Hali imebadilika kabisa kabisa kabisa. Leo kuna snow inamwagika na itaendelea kumwagika. Nimeona nitoke nje kidogo nipate hewa. Wow, gari yangu imefunikwa kabisa kabisa na snow. Haki ya Mungu, uzuri natoka muda kidogo. This is Denmark today. It is still snowing and it will snow more and more. You see kids are playing outside. It was a holiday. So today it is the first day to start school. Look, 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 my car is totally... You see, I have not been out to drive for nearly 2 days. So this is Denmark today. Hii chini, oh, vidole vyangu vina ni watoto wanafurahia kweli snow, wanarushiana mawe ya snow, wanachezea. Kwa hiyo iko vizuri, tunaifurahia kwa sababu ikija nayo inakuwaga inaua bakteria wote waliopo. Kwa hiyo saizi hamna bakteria tena, wadudu wadudu, inzi, sijui nini, vyote hivyo hakuna kuanzia saizi. Kwa hiyo itadondoka hii kwa siku 3, baadaye nikirudi tena nimezama. Lakini hii ndo snow, na hao ndo watoto wanacheza, wanarushiana. Just a glimpse. Oh, uso, hello. Uso ambao hauna makeup leo jamani. Nimetoka nje niwaonyeshe snow ilivyo. Snow, snow, snow na inazidi kuanguka. This is it. Denmark leo kumechafuka na inaendelea kuanguka. Wanasema itakuwa ni nyingi zaidi kuliko hii. Hiyo ndo snow chache na inaendelea kuanguka. Magari yamefunikwa na snow. Chini ndo hapa. Sijui naweza nikageuza kamera. Hey, jamani, I told you about snow today. Oh, gari zimekuwa parked so close. I don't know kama inabidi nichukue kitu cha kutolea snow ili nitoe snow. See what I'm doing. Napata oh, mikono. Mikono, mikono, mikono. Nitoe, niwasha gari muda mrefu ili ipate moto. Ndani iko ina moto, lakini nje ndo hivyo. Hizi ndo snow tumeanza, lakini kuna manyunyu ya mvua, kwa hiyo itayeyuka tu very soon. Saa hizi mimi ndo naenda kazini. Uzuri wa kuanza kazi mchana, unaona natoa snow, I'm taking snow out. Hapa ikibaki haina neno, bora tu nimetoa hapa juu. Unatakiwa kioo side mirror ziwe zinaona ya mbele, za pembeni na za nyuma. Polisi wakikukamata za madirisha hawajali, but they care more about side mirrors ili uweze kuona. So this is today, ndo nawaonyesha hivyo hiyo niweze kwenda kazini. Hivi tu unatoka hapo na gari. Masnow hayo yaliyobaki haijalishi, yatatoka tu nikiendesha. Hiyo ndo hali ya leo, hali ya leo ya snow. So let me, vidole vimepata baridi, basi mnaona snow bado inaanguka.
Vidole vimepata baridi sana, but this is our life. Ndo tumechoose kuishi kwenye haya maisha yeah. So nimeingia naenda sasa, gari yangu imejaa, msishangae. Naenda supermarket niende nika sell recycle chupa huku, chupa tunaziuza. Nilikuwa na machupa ya Christmas yote. So jamani, hamjambo jamani, Happy New Year, Happy New Year wapenzi. Oh my God, nimepotea. Happy New Year. I hope wote mmeingia salama kwenye huu mwaka. Sisi wengine ndo kama hivyo, nipunguze sauti. Sisi wengine ndo hivyo tena, tumeingia mwaka, tunashukuru. Tupo tunaendelea vizuri. Mungu ametufikisha huu mwaka. Kuna wenzetu ambao hawakuufikia huu mwaka, wale wote tunawapa pole na Mungu awatangulie, awapunguzie maumivu, awapunguzie maumivu wazazi. Hali ndo hii jamani. Mimi leo sina cha kuongea zaidi, ni kuwaonyesha tu hii snow na kidogo kuongelea Maduro ambaye amechukuliwa na wa Marekani. Yeah, amechukuliwa Maduro, lakini nadhani next kama mzee baba alivyoongea, amesema anakuja kuichukua Greenland. Mnajua Greenland, nishawapeni story moja kwamba Greenland ni territory ya Wadanish, na kule juu kuna ile inaitwa Thule Base, ambayo Thule Base ni Wamarekani wenyewe wameweka majeshi yao kule. Kwa hiyo sioni sababu yeye kwa nini ainvade Greenland wakati tayari wana uhusiano mzuri tu. Yeye anadai kwamba Russia inachukua Greenland, lakini hiyo si kweli kwa sababu yeye na Mrusi wao ni marafiki. Kwa hiyo habari za Maduro ndo hizo, saizi anapelekwa jela Marekani. Kwa hiyo mtu yoyote asije akajitia kwamba yeye ni untouchable. Mbele ya Wamarekani hawajali, afu ana rais mwenda azimu. Ni kwamba huwezi kuwa untouchable, watakukamata popote pale. Wanajua, amesema yule Colonel kwamba wamejua alikuwa anaenda chooni saa ngapi, anakula nini, anafanya, yani kila kitu chao data walikuwa nazo. Kwa hiyo wamechukua. So sijui next time kama ndo wataichukua Denmark, we don't know. Lakini jamaa ameshaongea Trump kwamba yeye kitu atachukua Denmark, lakini anaenda tena nchi nyingine ambayo inauza madawa ya kulevya sana, inatengeneza madawa ya kulevya South America. Akitoka hapo, na nyinyi wengine mjiandae, mjiandae kabisa. Kuna nchi Afrika ambayo inauza madawa, ni kituo cha madawa ya kulevya, ndo inakuja next akishamalizana na hao wawili. Kwa hiyo mwenzangu, ndo hizo habari za mjini Greenland. Waziri wetu mkuu Mette ameongea vizuri sana kwamba ni sovereign state, hawezi tu kuingilia, but who knows, kwani hata Trump anaheshimu hiyo mipaka ya kinchi. Yeye haheshimu popote pale anaingia, akishaona hapa mimi naweza nikafanya kitu fulani anaingia. Kwa hiyo tunasubiria kama na sisi atatu, of course sio mimi, lakini akichukua Greenland ni kwamba anaichukua ni Denmark, na ka Denmark kenyewe ndo kana watu milioni 6 tu, hakana jeshi, hakana kitu chochote, kako kako tu. Jeshi hilo analitegemea la NATO na yeah, ndo hivyo jamani, msisahau kulike, kucomment na kushare. Leo Denmark nini snow kama mnavyoona snow, nimechukua clip kidogo, snow ndo hiyo sasa. Inabidi niendeshe niende zangu kazini. Nitakaporudi usiku hii yani acha tu, kwa sababu nishazoea kuendesha, nishaendesha more than 20 years kwenye snow, kwa hiyo hainisumbui.
Jamani, love you guys. Msisahau kulike, kucomment na kushare. Mimi ni yule yule Celina na wawishi kila kitu kwenye huu mwaka mpya, malengo yenu yote mlioyaweka na yatimie, na Mungu awabariki wote, yote mlioyaweka. Bye.
Temperaturen og vejret ikke mindst i hverdagen.
So leo hiyo
Jamen, vi havde en 3-4 dage med rigtig fint vejr, hvor man kunne tisse rundt i t-shirt og
hiyo ndo snow, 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 snow nje, hakuna kitu, huoni jua, huoni chochote. Nina snow kwenye gari, sijaitoa yote. I thought itatoka yenyewe nikiendesha, lakini itabidi niitoe kabla ma wiper hayajaganda, kwa sababu kadiri inavyoendelea usiku kunakuwa na baridi. Yeah, I'm crossing this bridge. Oh, the old days this was like a highway, and then they build another bridge. I can't show you kwa sababu ya fog outside. But this is Denmark today. This is Denmark. Let me be concentrate with driving because it is sleepy. Even I think they put salt, but salt, sorry, salt is in Danish. Oh my God, this language. They put salt in our roads to prevent snow to freeze. So it look like sometimes you can feel it when you drive your car. So yule, that person is putting salt when you see the car like that. Oh my God, let me concentrate. Bye guys.